Mama Maria Nyerere, mwakilishi wa familia ya Baba wa Taifa, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, mwakilishi wa familia ya hayati Rais Dr. Magufuli, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni, Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa wabunge wote mliopo na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, Waheshimiwa Balozi Hussein Katanga na Mheshimiwa Zena Saidi, makatibu wakuu viongozi kutoka SMT na SMZ, waheshimiwa sana machifu wenzangu, wazee wa Geita na wazee wa Chato, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Geita pamoja na wakuu wa mikoa jirani ambao mmekuja kuunga nguvu, makatibu wakuu na manaibu katibu mkuu mliopo, mkuu wa wilaya Chato na wakuu wa wilaya jirani mliopo, wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi,
Waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa
taasisi za kimataifa, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa vyama vya kijamii mliopo hapa nasi, ikiwemo jumuiya ya wakimbiza mwenge, viongozi mbalimbali, watendaji wa serikali, vijana wetu wa halaiki, waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mwadira wa baba na wa mayo, Iminza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika hapa leo tukiwa na afya njema, amani, upendo na mshikamano wa kitaifa.
kutuwezesha kujumuika hapa leo.
Kama mnavyokumbuka, mwaka jana hatukuweza kufanya maadhimisho haya kutokana na janga la Uviko 19. Hivyo ni bahati iliyoje leo kwa rehema ya Mwenyezi Mungu tumeweza kukusanyika hapa kwa ajili ya shughuli hii ya kilele cha Mwenge wa Uhuru. Maadhimisho haya mara ya mwisho yalifanyika mwaka 2019 kule mkoani Lindi, ambapo tulikuwa na mwenzetu mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu leo hatuko naye. Nafahamu kuwa kabla ya kuja hapa baadhi yetu tumepata fursa ya kushiriki ibada maalumu ya kumwombea baba wa taifa na vile vile kumwombea aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na viongozi wengine wa kitaifa kwa ujumla wao. Nawashukuru pia viongozi wa dini kwa kutuongozea dua hapa na kuweza kuombea viongozi wetu. Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao mahali pema peponi. Amen. Ndugu wananchi, pongezi na shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa mkoa wa Geita kwa wenyeji na uongozi wa mikoa jirani kwa kufanya kazi kwa pamoja na kufanikisha mapokezi, ukarimu na maandalizi mazuri. Hakika si jambo rahisi, ila niseme mmeimudu vyema nafasi hii ya uwenyeji na sherehe hizi zimefana kweli kweli. Lakini kanda ya Ziwa mna bahati kwamba mwakani tuko tena kanda ya Ziwa kule Kagera. Ni imani yangu kwamba ushirikiano huu huu utakwenda kule Kagera. Nawapongeza watoto wetu wa halaiki kwa kutukumbusha falsafa ya Mwalimu Nyerere kupitia wimbo na vitendo walivyotuonesha kwenye halaiki. Hongereni sana watoto wazuri. Aidha, nawapongeza mawaziri, makatibu wakuu na viongozi waandamizi wote wa serikali kwa kuandaa programu nzuri za Mwenge. Shukrani kwa viongozi wa mikoa, wilaya, halmashauri, majimbo, kata, shehia, vijiji na mitaa na maeneo mbalimbali ambayo mwenge huu ulipita kwa Kwa kuhakikisha kuwa mwenge ulipokelewa na kufanya kazi zake kwa salama na ufanisi kwenye maeneo yao. Kwa wananchi wenzangu, nyie ndio wadau wakubwa mliofanikisha sherehe hizi. Kwa namna ya kipekee na washukuru sana kwa mapokezi mazuri, hamasa na kujitoa kwenu na kushiriki kwenye ratiba mbalimbali za Mwenge wa Uhuru. Huu ni Mwenge wa Uhuru na Chato mmebahatika kuwa wenyeji wakati huu ambapo nchi yetu inatimiza miaka 60 tangu kuwa huru kutoka mikononi kwa wakoloni. Chato, hongereni sana. Vile vile natambua na kuthamini sana mchango mkubwa uliotolewa na vyombo vya habari katika kuwapa Watanzania taarifa juu ya ujumbe wa Mwenge na miradi mbalimbali iliyozinduliwa, kuwekewa mawe ya msingi na miradi iliyokaguliwa na kutokubalika kutokana na dosari mbalimbali. Nawashukuru sana vyombo vya habari. Shukrani zangu hazitokamilika bila kuwashukuru vijana wetu wakimbiza mwenge pamoja na kiongozi wao mahiri na makini Luteni Josephine Paul Mwambashi kwa ushupavu na kazi kubwa walioifanya ya kukimbiza mwenge huu mikoa yote na halmashauri zote. Nawapongeza kwa kuzingatia misingi ile ile iliyowekwa na waasisi wa taifa hili ya kuwahimiza Watanzania kufanya kazi kwa bidii, kuwajibika, kupambana na dhulma, matumizi ya dawa za kulevya, ufisadi na rushwa. Kote mwenge ulikopita, miradi mbalimbali ilizinduliwa na kumechochea kwa kiwango kikubwa shughuli za maendeleo. Kwa mwaka huu na kama tulivyosikia, Mwenge umezindua miradi 1067 yenye thamani ya Tanzania shilingi trilioni 1.2. Ninawapongeza kwa kuifanya kazi hii kwa uadilifu na umakini mkubwa. Nafahamu kwa jukumu hili si dogo wala si jepesi na linahitaji ujasiri, uvumilivu, ustahamilivu, uzalendo, moyo wa kujitoa na mapenzi ya hali ya juu kwa nchi. Natambua ilikuwa ni safari ndefu yenye machofu, maudhi na wakati mwingine kukatishwa tamaa. Ila mliweka maslahi ya taifa mbele na leo mmefanikisha kuufikisha mwenge huu mikononi mwangu ukiwa salama, unang'aa kama mlivyokabidhiwa. Kwa wengi ni vigumu kuamini kuwa mwenge huu umekimbizwa kwenye mikoa 31, wilaya 150 na kuutembeza kwenye masafa ya kilomita 21,480 kwa siku 150 mfululizo. Hakika tunathamini kazi kubwa na mchango mkubwa mlioutoa vijana wetu. Mchango wenu utabaki kwenye historia ya vitabu vya nchi yetu. Hongereni sana vijana wetu. Ndugu wananchi, kupitia risala ya utii ya wananchi kwangu, nimepewa taarifa kwamba ulinzi na usalama na mipaka ya nchi yetu iko imara na mipaka iko salama. Navishukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimamia vizuri amani na utulivu wa nchi yetu na mipaka yake. Hongereni sana ulinzi na usalama na kazi iendelee. Nimesikiliza kwa makini risala ya wakimbiza mwenge na nimepokea kwa mikono miwili risala za utii zote mlizoziwasilisha kwangu, na ninaahidi kuwa tutazipitia taarifa hizi zote kwa kina na kuchukua hatua stahiki. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tarehe kama ya leo miaka 22 iliyopita taifa letu lilipatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na mmoja wa waasisi wake, rais wa kwanza wa nchi yetu, baba wa taifa letu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye leo tunaadhimisha kumbukumbu ya kifo chake. Serikali iliamua kuunganisha kumbukumbu hiyo na falsafa yake ya kuwasha mwenge ili umulike nchi yetu na kuleta matumaini. Wakati akilihutubia bunge la kikoloni tarehe 22 Oktoba mwaka 1959, Mwalimu Nyerere alisema maneno yale ambayo tumeyaimba mara kadhaa hapa kwamba tulikuwa tuna nia ya kuwasha mwenge na nia yetu ilikuwa mwenge wetu umulike hata nje ya mipaka yetu ili ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, Upendo pale ambapo pana chuki na heshima ambapo pamejaa dharau. Haya yalikuwa ni maono makubwa. Nataka niwahakikishie wananchi, awamu zote baada ya Mwalimu Nyerere tumekuwa tunafanyia kazi maneno haya na tutaendelea kufanyia kazi maneno haya. Ndugu zangu, kwa kuwa jukumu la kukimbiza mwenge liko mikononi mwa vijana, yalifanywa maamuzi ya kuunganisha mbio za mwenge ziende sambamba na wiki ya vijana. Serikali iliamua kuyaunganisha matukio yote matatu kwa lengo la kuwapa fursa Watanzania wa kizazi cha leo na vizazi vijavyo kukuza shughuli za kuenzi, kuendeleza historia na kukumbushana juu ya falsafa inayoongoza siasa za nchi yetu. Siku ya leo inatuwezesha kama nchi kuangalia kwa makini tulikotoka, kuchambua kwa kina mahali tulipo na kuweka mikakati endelevu itakayotuwezesha kwenda tunapotaka. Ndugu wananchi, leo sote tunawajibika kuyakumbuka mema yaliyofanywa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na urithi aliyotuachia. Baba wa Taifa alikuwa kiongozi wa pekee sana wahi kutokea, sio tu hapa barani kwetu Afrika, bali hata duniani kwa ujumla. Alikuwa kiongozi mahiri, jasiri, shupavu, mwenye maono na mwana mapinduzi, na pia mwana majumui halisi wa Afrika. Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi bora asiyependa kuwabagua watu kwa sababu yoyote ile, iwe dini, kabila, kipato, maumbile, itikadi au hata utaifa wa mtu. Na haya ndiyo yaliyotupelekea serikali kutunga sera zinayoendana na mapato yote haya na maono yote haya. Mwalimu aliwajali wanyonge ambao walihitaji kukombolewa kutoka katika mazingira yasiyo ya haki wala huruma kwa binadamu wengine. Hakika Mwalimu alikuwa na moyo rahimu. Sifa nyingine muhimu ya Mwalimu Nyerere ni kwamba aliamini kuwa yeye kama kiongozi anahitaji kuongoza taifa linalojitegemea. Mwalimu siku zote aliwaelekeza kwa vitendo wa Tanzania wajenge mshikamano na wafanye kazi kwa bidii na maarifa ili waweze kuishi wakiwa huru katika nchi yao. Alijitahidi kujenga taifa lenye kuheshimu na kuthamini utu, haki na usawa wa binadamu. Jitihada za Baba wa Taifa kutetea haki na kutaka usawa hazikukomea hapa nchini tu, bali zilivuka hadi nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Kupitia jumuiya ya kimataifa, Mwalimu Nyerere alisimama kidete kupinga ubaguzi wa rangi na utawala wa wachache. Kazi hiyo kubwa aliyoifanya ndiyo iliyoifanya nchi yetu kuheshimika ulimwenguni. Ni kwa kuzingatia hayo yote, sisi Watanzania tunayo kila sababu ya kuendelea kumshukuru, kumkumbuka, kumuenzi na pia kuiadhimisha siku ya leo. Na katika hilo nimefurahi kwenye sherehe hizi tunaye Mama Maria Nyerere ambaye amekuja kuwakilisha familia ya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu zaidi, afya, siha na nguvu. Kwa niaba ya Watanzania tunaomba Mama Maria mpokee shukrani zetu za dhati. Nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali itajitahidi kuenzi, kuendeleza na kudumisha mambo yote mazuri aliyotuachia Baba wa Taifa. Nasema tutajitahidi nikitambua kwamba Mwalimu Nyerere ndiyo kigezo cha uongozi bora hapa Tanzania, barani Afrika na dunia kwa ujumla. Hivyo kuendeleza mema, falsafa na maono yake kunahitaji utulivu, hekima na busara za kutosha. Kwa kuzingatia hayo, mimi nitaunga pale zilipoishia jitihada zilizofanywa na awamu zilizotangulia, tukiongozwa na kauli mbiu ya kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zimekuwa zikitumika kumulika maovu kwenye jamii, ikiwemo vitendo vya uzembe, wizi, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na vitendo vingine vinavyokwenda kinyume na maadili ya nchi yetu. Kwa muda wa siku 150 mwenge huu ukitembezwa nchini, vijana wetu waliokimbiza mwenge huu walifanya kazi ya kuyasema hayo kwa Watanzania. Nitumie fursa hii nami niongeze sauti yangu pamoja na zile za kwao kusema au kuyasemea tena mambo hayo hayo. Nianze na suala la rushwa. Hatuwezi kufikia maendeleo tunayokusudia kama taifa litaendelea kutafunwa na vitendo vya rushwa na ufisadi. Vitendo vya rushwa na ufisadi ndiyo chanzo cha kunyima haki za watu, ndiyo chanzo cha kuwa na mikataba mibovu na kukiukwa kwa taratibu za ujenzi katika miradi ya maendeleo. Rushwa inaleta vikwazo katika uwekezaji na kusababisha ubadhirifu wa mali za umma na uhujumu wa uchumi. Sasa ili tuweze kuifikisha Tanzania katika hadhi ya nchi ya uchumi wa kati wa juu, ni lazima tuunge nguvu katika kuikataa rushwa. Tumemsikia Mheshimiwa Jenista kiongozi, pamoja na kiongozi wa Mwenge ametupa taarifa kuhusu miradi 49 yenye dosari mbalimbali ikiwemo yenye viashiria vya ubadhirifu na iliyotekelezwa chini ya viwango, ambayo ni miradi 49 iliyoleta hasara ya bilioni 65.3. Ukiangalia kwa undani utakuta kwamba rushwa ni moja ya sababu za miradi hiyo kutotekelezwa ipasavyo. Ni matumaini yangu kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu, TAKUKURU na wizara zinazosimamia sekta husika zitaifanyia kazi taarifa hiyo na kuchukua hatua mwafaka bila kumwonea mtu haya huruma wala muhali. Na kwa wale wote watakaobainika kuathiri utekelezaji wa miradi hiyo kutokana na vitendo vya uzembe na rushwa, hatua zinazostahiki zichukuliwe. Lakini hapa nimekuwa kuna swali najiuliza. Kwa nini viongozi wa maeneo hayo, wakuu wa mikoa na wilaya, wakurugenzi, maafisa TAKUKURU walioko huko, ma DSO, ma RSO na DSO wanasubiri mpaka wakati mbio za mwenge zinapita kujua dosari za miradi hii? Kwa nini kuna hilo tatizo? Miradi hii inajengwa kwenye maeneo ambayo viongozi wote hawa wapo. Kwa nini yanatokea bila kuchukuliwa hatua? Hii ni kwa sababu hakuna ufuatiliaji wakati miradi hii inatekelezwa. Naomba nitoe indhari kwa miradi inayokwenda kutekelezwa kwenye mpango tuliouzindua juzi, jambo hili lisijitokeze. Na kama nilivyosema juzi, nitasimama imara kufuatilia utekelezaji wa miradi ile, lakini na miradi mingine. Na niwatake viongozi wa maeneo, tunapofunga au tunapozima mwenge mwakani, idadi ya miradi yenye dosari ipungue sana. Na kwa ile miradi au mikoa ambayo bado itajitokeza ina miradi yenye dosari, tutaelewana wakati huo. Hili ni onyo kwa kuwa mikoa na wilaya, lakini wakurugenzi wa halmashauri pia. Ndugu wananchi, niwaombe pia mniruhusu nizungumze kidogo kuhusu hali ya afya zetu nchini, na kwamba bila afya bora hatutoweza kuimarisha uchumi wetu. Ni kweli, ukweli usiopingika kuwa nchi yetu inakabiliwa na kiwango kikubwa cha maradhi yasiyoambukiza, yaani shinikizo la damu, kisukari na maradhi ya aina hiyo. Tunakabiliwa pia na maradhi ya TB, ukimwi, HIV na malaria. Kama hayo hayatoshi, tumekumbwa pia na janga lililoingia duniani la maradhi ya korona au Uviko 19. Hivyo basi, niwasihi vijana wa Tanzania kuendelea kuchukua tahadhari. Hali ya maambukizi ya ukimwi, TB na Uviko 19 bado ni kubwa. Nimeambiwa takwimu zinaonyesha kwamba malaria nayo bado ipo kwa kiwango kikubwa, hasa huku kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa. Malaria iko kwa kiwango kutoka asilimia 22 hadi asilimia 24.
Elimu ya afya na jinsi ya kuchukua tahadhari kujikinga na maradhi mbalimbali bado inahitajika kutolewa kwa upana wake. Niwatake wataalamu pia vijana katika makundi yenu kutoa elimu ya jinsi ya kuchukua tahadhari na kujikinga na maradhi hayo. Niseme bila kumung'unya maneno kwamba unafuu wa kujikinga na Uviko 19 ni kupata chanjo peke yake. Serikali tumesambaza chanjo kila kona ya Tanzania. Niombe wa Tanzania waende wakachanje. Wakati tunapambana na maradhi hayo niliyoyasema, tusisahau kuwa tatizo la matumizi ya dawa za kulevya bado lipo nchini. Tuna taarifa kuwa bado kuna baadhi ya wananchi hawajaacha tabia ya kuwa na mashamba ya bangi katika safu za milima na misituni. Haya ni matumizi mabaya ya ardhi, na vile vile pamoja na kwamba kilimo hiki kinawapatia fedha nyingi wanaolima, lakini kilimo hiki hakina baraka za Mwenyezi Mungu, kwa kuwa mazao ya kilimo hiki yakitumika vibaya huchangia kuharibu afya za vijana wetu. Nilikuwa nasikiliza hivi karibuni takwimu za maradhi ya ugonjwa wa akili. Wataalamu wanasema unaathiri sana vijana, na sababu kubwa ya vijana kuathirika ni matumizi ya madawa za kulevya ikiwemo bangi. Kwa hiyo vijana ni watake muepuke matumizi au kupiga vita pia matumizi haya ya madawa ya kulevya. Ndugu wananchi, naomba sote tufahamu kuwa afya zetu ndio mitaji yetu. Bila afya imara hatuwezi kujenga familia bora na Tanzania imara. Ni muhimu kila mmoja wetu kwa nafasi yake kuchukulia afya yake au kuchunguza afya yake, kujitambua na kuchukua tahadhari kabla kukumbwa na athari za maradhi. Ni waase muweke utaratibu wa kupima na kufahamu afya zenu, kwa kuwa ukijitambua mapema itasaidia kuishi na amani na furaha, lakini pia kuishi na matumaini. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, maadhimisho ya siku ya Nyerere na kuzima mwenge na wiki ya vijana inatumika kwa kukumbushana mambo kadhaa. Nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru umoja wa vijana wa CCM na vijana wa hapa Chato pamoja na mikoa ya kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla kwa kazi nzuri mlizofanya wakati wa wiki nzima ya vijana hapa Chato na kwa kufanya maadhimisho haya kuwa ya kufana sana. Wiki hii imewekwa kwa lengo la kuwapa fursa vijana wetu kufahamu historia ya nchi yao, mahali ilikotoka, ilipo na inakoelekea. Na pili, inatokana na kutambua umuhimu wa vijana kwa maendeleo ya taifa. Kama sote tujuavyo, duniani kote vijana ndiyo injini ya maendeleo na uhai wa taifa. Hii ni kwa sababu vijana oye! Vijana wi! Wa! Naomba nirudie, kama sote tunavyofahamu, duniani kote vijana ndiyo injini ya maendeleo ya uhai wa taifa. Na hii ni kwa sababu idadi ya vijana ni kubwa katika nchi na kwamba vijana wana nguvu na wana uthubutu. Hata hivyo, ili vijana waweze kutoa mchango wao, ni lazima wajengewe mazingira rafiki na wezeshi, pamoja na kujengewa uwezo, kupewa elimu bora inayoendana na dunia tunayoishi, ujuzi, stadi za kazi na mbinu nyingine mbalimbali za kimaisha ili waweze kujikimu. Ni kwa kuzingatia hilo, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya maadhimisho haya pamoja na mbio za Mwenge inayosema TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumiwe kwa usahihi na uwajibikaji. Nimefurahi kwa sababu Mara nyingi huwa ninasema kwamba dunia ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo shughuli nyingi duniani zinafanyika kwa kutegemea TEHAMA. Iwe kilimo, iwe uvuvi, ufugaji, viwanda, uchimbaji madini, biashara, utoaji wa huduma kama vile afya, elimu na kadhalika. Zote hizi zinategemea TEHAMA. Katika kuthibitisha hilo, hivi majuzi ilitokea itilafu kwenye mitandao ya Instagram, Facebook na WhatsApp. Na tuliona jinsi takriban dunia nzima ilivyosimama, na mmiliki wa mitandao alinukuliwa akisema alipata hasara ya dola za Marekani bilioni 7 zinazokisiwa kuwa na sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 15 kutokana na mitandao hiyo kutokuwepo hewani kwa muda wa masaa 7 tu. Hapa nchini wapo wengi walipata hasara kutokana na mitandao hiyo kutokuwa hewani. Hii inadhihirisha nguvu ya TEHAMA kwenye maendeleo ya dunia ya sasa. Sasa unaweza kujiuliza, kama mitandao hiyo ingezimika kwa siku nzima, hasara ingekuwa kiasi gani? Ni kwa kutambua umuhimu na nguvu ya TEHAMA kwenye dunia ya sasa, Tanzania nayo imeamua isibaki nyuma. Tumejitahidi sana kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha, ikiwemo kujenga miundombinu ya mkongo wa taifa na kusogeza mawilayani, na pia tumeondoa kodi ya VAT kwenye simu janja, vishikwambi na modemu ili kuwajengea vijana mazingira ya kuweza kutumia TEHAMA kujiajiri kwa maendeleo yao. Zaidi ya hapo, serikali inajipanga kujenga chuo kikubwa sana cha TEHAMA. Tutatoa kipaumbele kwenye masuala ya utafiti na ubunifu kwenye TEHAMA. Tutawatambua na kuwasajili vijana wote wanaojishughulisha na mambo ya TEHAMA. Mtakumbuka kwenye hotuba yangu ya vijana pale Mwanza, niliwasihi vijana waungane na kushirikiana, na kuwa serikali inatambua kwa vijana wengi wajasiriamali na wabunifu walioanzisha startups na tech hubs, na hivyo serikali itaangalia namna ya kuwawezesha zaidi ili muweze kukua na kuwa wabunifu wa kimataifa. Na hii ndio madhumuni tunakwenda kujenga chuo kikubwa sana cha TEHAMA Tanzania, chuo ambacho nadhani kwa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika Tanzania itakuwa inaongoza. Licha ya manufaa mengi ya TEHAMA, ni wazi kuwa ikitumika vibaya inaweza kusababisha madhara makubwa, ikiwemo mifarakano, vurugu, machafuko, vita na pia kuongezeka kwa vitendo viovu kama vile wizi wa kimtandao, ugaidi, utakatishaji fedha na kadhalika. Vijana ndio wafaidika na waathirika wakuu wa TEHAMA. Hivyo basi, niungane na kauli ya Waziri Mkuu kuwasihi vijana kuitumia TEHAMA kujiletea maendeleo na sio vinginevyo. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, hii ni mara ya kwanza kwa sherehe hizi kufanyika katika ngazi ya wilaya, na wilaya iliyobahatika ni nyinyi Chato. Chato oye! Tumesukumwa na maamuzi ya kuja Chato kwa lengo la kumuenzi aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Rais Magufuli ni mzaliwa wa hapa Chato, ambapo kwa hakika alipapenda sana, nasi tunaendeleza upendo wake.
Chato oye! Hivyo basi, ili kumuenzi, nasi tukaamua kuja kufanya sherehe hizi ambazo kwa kawaida huwa zinafanyika kwenye makao makuu ya mkoa. Pamoja na maadhimisho haya, tutaendelea kuyaenzi, kuyatunza na kuyaendeleza mambo yote mazuri aliyotuachia yanayomletea Mtanzania maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Uzinduzi wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya ukimwi Uviko 19 ni moja kati ya jitihada hizo za kuendeleza kazi alizozianza. Sambamba na masuala hayo ya kitaifa, nafahamu yapo mambo ambayo Rais Magufuli aliwaahidi wanachato wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka jana. Chato oye! Mambo hayo ni pamoja na upanuzi wa bandari ya Nyamirembe, lakini pia kukamilisha ujenzi wa uwanja wa ndege wa Chato, kukamilisha hospitali ya kanda ya Chato, chuo cha VETA hapa Chato pamoja na stendi. Nataka niwahakikishie kuwa miradi hiyo yote itatekelezwa kwa ukamilifu wake. Pamoja na miradi hiyo, natambua kwamba hayati Dr. Magufuli akishirikiana na taasisi ya Al-Hikma alikuwa anajenga msikiti mkubwa kwenye kijiji na kata ya Muungano. Nataka niwahakikishie wananchi wa kata hii, msikiti ule tunakwenda kuumaliza. Ndugu zangu wa Chato, kuna jambo ambalo mngependa kulisikia ambalo sijalisema. Chato oye! Niseme nisiseme? Ndugu zangu wa Chato, serikali inakamilisha vigezo vinavyoruhusu Chato kuwa mkoa. Chato oye! Naomba tusikilizane. Haijawa bado mkoa, haujawa bado mkoa. Kuna vigezo kadhaa. Kuna vigezo kadhaa ambavyo bado tunaendelea kuviangalia, na vigezo hivi vikikidhi, basi tunakwenda kulimaliza jambo hilo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, leo ni siku ya sherehe, hivyo nisingependa niwachoshe kwa hotuba ndefu. Nihitimishe kwa kuwashukuru na kuwapongeza kwa mara nyingine tena wote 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 waliofanikisha maadhimisho haya kufanyika kwa ufanisi mkubwa hapa Chato. Tunashukuru kwa maandalizi mazuri kuanzia mapokezi, ratiba, burudani na halaiki iliyochezwa na vijana wetu. Kwa hakika maadhimisho haya yamefana sana hapa Chato. Na vishukuru pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha usalama umekuwepo hapa uwanjani na sehemu zote ambazo maadhimisho haya yamefanyika. Na vishukuru vyombo vya habari vyote vilivyoripoti na kurusha tukio hili. Na washukuru pia wageni waalikwa wenzangu wakiwemo waheshimiwa mabalozi, wanaowakilisha nchi zao hapa nchini na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa kwa kuungana nasi kwenye shughuli hii. Aidha, nawashukuru vyama vyote vya siasa kuendelea kuonesha umoja na mshikamano kwenye masuala ya kitaifa. Hili ni jambo jema sana. Nakishukuru pia chama changu cha Mapinduzi kwa kuendelea kusimamia na kuelimisha wananchi kuhusu masuala mbalimbali na muhimu ya kitaifa kama hili la Mwenge. Kwa umuhimu wa kipekee ni washukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kuliombea taifa na kuliweka taifa letu mikononi kwa Mungu. Kabla ya kumalizia hotuba yangu, niwakumbushe kuitekeleza vyema, narudia, nawakumbusha kuitekeleza vyema na kuitunza miradi yote iliyozinduliwa, kuwekwa mawe ya msingi na kurekebisha kasoro zilizoonekana kwenye ile miradi 65 iliyoonekana kuwa na kasoro. Ndugu wananchi, niwatake kutoa ushirikiano katika kutekeleza na kusimamia shughuli zote katika maeneo yenu zinazotokana na mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Kaisimamieni miradi hii na msisite kutoa taarifa pale mnapoona kuna kasoro. Niwaombe muendelee kutunza amani na utulivu na kuipa serikali yenu ushirikiano katika kujenga ustawi wa nchi yetu. Kwani nikope msemo wa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwamba yajayo yanafurahisha. Ndugu zangu, bila kusahau niwaombe tena muendelee kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wetu wa afya kuhusu kujikinga na Uviko 19. Nimeambiwa kuwa katika uwanja huu kuna banda la kutoa chanjo. Niwaombe msisahau kupita hapo kwa wale ambao bado hamjapata chanjo. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, narudia kumwomba Mwenyezi Mungu awarehemu viongozi wetu wote waliotangulia mbele ya haki, na sisi tuliopo, Mwenyezi Mungu atupe hekima na busara kuliongoza vyema taifa letu. Ndugu zangu, hili la Chato tumelimalizia hapa. Tukutane mwakani kule Njombe na hatimaye Kagera. Kagera ndiyo? Ya Kagera. Mwenge wa Uhuru oye! Nimwombe Mwenyezi Mungu awabariki vijana wote wa Tanzania na Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Naomba wote tusimame. DJ cheza ule wimbo tulikubaliana.
Tanzania ya.